Sisi kwenda KMC sio njia sahihi. Sisi tumekwenda kwenye uwanja ambaye adui wetu namba moja yupo.
Simba
Tutamwepuka vipi huyu? Waswahili wanasema fikiri kabla Tulihitajika kufikiri zaidi kabla ya kwenda KMC.
ya kutenda. Bwana Dosi, mambo vipi bro?
Mambo poa, mambo poa, kila laheri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Niambie.
Poa kama kawaida.
Bato. Kitambo sana.
Naona hatujaonana.
Kitambo sana.
Unaona nikimbia. Nikasema nitakupata tu.
Muhimu. Muhimu, muhimu, muhimu. Kuna nyakati ngumu lazima zitokee kwa binadamu. Na hizo ndo tunazikimbia. Umekuja na nini leo?
Mambo ni mengi ndugu yangu. Nikasema bwana, sikuzungumza naye katika mchezo dhidi ya Azam, sikuzungumza naye katika mchezo dhidi ya Tabora. Kuna mambo mengi yalitokea, lakini leo ni siku muhafaka kwa sababu kuna mengi tuliyazungumza kuhusiana na Yanga yako. Wananchi wenzako baadhi wakaanza kuona Dosi mbona kama anazingua. Sasa kama Dosi una kautabiri fulani hivi eh?
Babu yangu alikuwa mganga wa vitabu. Kwa hiyo kuna mambo nayajua. Haya yote mimi niliyasoma na nikayajua. Na nikaamini atatokea. Na ametokea. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tu tuko salama. Bas.
Mko salama na maumivu lakini.
Wewe leo kama tuko salama, unataka nini tena?
Sasa ndio salama na maumivu?
Maumivu ni kawaida, always kwamba kila timu duniani lazima ifungwe. Tumekubali tumefungwa michezo miwili mfululizo. Sio jambo zuri kwetu na sio jambo la kawaida kabisa kwa klabu kubwa kama yetu. Kwa yote kwa yote mchezo ule ushamalizika, tuna focus na michezo mingine mbele.
Young Africans michezo miwili mnafungwa, na mengi yanazungumzwa. Kwa ukitazama Yanga yako, nadhani tatizo hasa ambalo limesababisha Yanga kupoteza michezo hii miwili mfululizo dhidi ya Azam na Tabora, tena Tabora ambayo wengi hawakudhania, wengi waliipa nafasi kubwa Yanga kutokana na quality yake ya wachezaji ambao wako nao, lakini pia nguvu kubwa ambayo mko nao hasa mnapokuwa katika uwanja wa nyumbani. Nadhani kipi ambacho kimewakosti Young Africans mchezo dhidi ya Tabora?
Hatukucheza vizuri. Hatukucheza vizuri, wenzetu wamecheza vizuri, imepelekea wao kupata ushindi. Pongezi kwa Tabora FC, pongezi kwa Azam FC. Yeah. Lazima tuwaheshimu sana watu ambao tumecheza nao. Maneno mengi yatazungumzwa, huyu kafanya hivi, yule kafanya hivi, lakini muhimu tukubali kwamba sisi tumefanyaje? Tumefungwa, tujipange na michezo mingine na naamini tutakuja kupata matokeo inshallah.
So unaamini kwamba moja ya sababu ni ile ambayo ilifanyika kwenye upande wa squad, sababu baada ya ile mechi hatukumuona Ibrahim Bacca, Dickson Job, lakini watu wakasema kwa nini hata Kibwana Shomari asicheze, bora mcheze. Yaani kiufupi ni kwamba mmeangushwa na sabu. Unakubaliana na hili?
Kila mtu ana mawazo yake, lakini lazima tukubali kwamba miongoni mwa mabeki bora nchini Tanzania ni Ibrahim Bacca, mwingine Dickson Job. Shomari Kibwana tangu msimu umeanza sija kumuona akicheza. Kwa hiyo haikuwa sababu ya msingi kumzungumza Shomari Kibwana. Mimi labda nizungumze hapa kwa Dickson Job, kwa Ibrahim Bacca. Hawa wachezaji wamekwenda kutukosti sisi kupelekea kufanyaje kupoteza mchezo. Na hawajatukosti kwa bahati mbaya, kwa sababu za kikanuni na kisheria wamekosekana kwenye michezo, imepelekea wao kutokucheza na ndio maana sisi tumefungwa. Lakini tumeumia sana Bato, sana sana. Inawezekana mwalimu hajui tatizo, inawezekana. Lakini sisi tunamwambia mwalimu Gamondi, sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama wake, tumeumia sana kufungwa na Tabora FC, tena goli 3 sana. Bato, mkiangalia rekodi za nyuma, Yanga tangu inaungana na kina Haribu GSM, Yanga tangu anaingia Engineer Hersi ambaye sasa ni rais wa klabu yetu, sisi kama klabu hatujai kufungwa na timu yoyote kutoka mkoa mwingine kuja kufungwa hapa Dar es Salaam. Jambo hili limetokea kwa mwalimu Gamondi, na ndio maana tukasema mbeba lawama wa kwanza ni nani?
Mwalimu.
Na ukiangalia interview ya mwalimu Gamondi, yeye mwenyewe anasema mimi ndo nastahili kubeba nini? Lawama. Kwa hiyo sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama, mzigo tunampelekea nani?
Mwalimu.
Mwalimu Gamondi ameenda mbali, amesema kwenye mchezo ule tumepoteza kila kitu. Mmoja tukucheza vizuri, lakini pia Stephane Aziz ametukosesha ushindi, Kennedy Musonda ametukosesha ufanyaji, lakini pia tulipata kadi nyekundu na nini injury mapema. Kwa hiyo injury inatokea kwenye mchezo. Lakini kwa nini tusizungumze kina Aziz Ki? Kwa nini tusizungumze kina Kennedy Musonda? Mimi niliwahi kukwambia Bato, mimi niliwahi kuambia watu wa Ayoma, haiwezekani mchezaji analipwa milioni 20 kwa mwezi alafu anashindwa kuitumikia klabu.
Haiwezekani mchezaji analipwa zaidi ya milioni 15 kwa mwezi alafu anashindwa kutoa jasho na damu kwenye klabu yake. Huu ni uharibifu wa maliasili za wananchi. Huu ni uharibifu wa maliasili ya pesa za nini? Za wanachama na wananchi wake. Leo hii mkimwangalia mchezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto, sote tunatambua ubora aliokuwa nao Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini hivi sasa mimi naamini 50% Bakari Nondo Mwamnyeto ameporomoka kiwango.
Eh?
Haiwezekani mchezaji awe ni captain. Moja, anaingia dakika 5 za mwisho, pili akipewa dakika 90 acheze za mchezo, anashindwa kutoka jasho, anashindwa kuchafua jezi.
Nondo.
Inawezekana muda aliopewa ukapteni Nondo Mwamnyeto umekwisha. Haiwezekani kapteni awe anakwenda kwenye tukio, nani kapewa kadi, nani refa atazungumza naye, hakuna. Moja, ukapteni unapewa, onyesha jitihada mazoezini, onyesha jitihada kwenye mechi husika. Leo hii mimi namlaumu sana Bakari Nondo Mwamnyeto. Juzi tunafungwa goli la pili, nyinyi waandishi mashahidi. Bakari Nondo Mwamnyeto, Shikola na received mpira, yeye na Khalid Aucho wanamwangalia kwa macho. Iko wapi sifa beki bora? Iko wapi sifa mchezaji wa timu kubwa? Mwamnyeto ajitafakari. Anapoelekea kuna uwalakini mkubwa kaiacha timu yetu. Anapoelekea kuna uwalakini mkubwa kaiacha timu yetu. Na nyinyi angalieni sana, kuna kauli za wachezaji wetu sio nzuri. Inawezekana hawa wachezaji wetu kuna kiongozi anawakingia kifua. Moja, Bakari Nondo Mwamnyeto anasema mimi siwezi kuondoka Yanga mpaka wananchi wanifanyaje? Wanifukuze. Sasa tumuulize Mwamnyeto, akifikisha miaka 50 ataendelea kuwa Yanga? Akiendelea kucheza chini ya kiwango bado anaamini ataendelea kuwa ni mchezaji wa kupambania klabu ya Yanga? Tunamwambia ajitume. Sisi kwenye timu yetu hakuna mchezaji mkubwa. Sisi kwenye timu yetu hakuna mchezaji bora. Wachezaji wote wana level hii. Ajipambanue. La sivyo kuna dirisha dogo, kuna dirisha dogo. Kwenye madirisha ya Bakari Nondo Mwamnyeto kuna uwezekano mkubwa akatupisha kwenye timu yetu.
Watani wenu wanawacheka, Yanga bila Jobu bila Baka ni nyeupe.
Kwa kuwa umezungumza ni watani, wacha wabaki kwenye utani.
Wewe huamini hiyo kauli?
Lakini hawa wanatakiwa kuelewa, miongoni mwa beki ambaye anakwenda kupeperusha bendera ya nchi ya Tanzania ni Dickson Job na Ibrahim Bacca. Kwa hiyo kama wao watakwenda kuwadhihaki wachezaji hao, basi waelewe wana Simba wamewadhihaki Watanzania wote. Mimi nataka niwaambie wana Simba, wanatakiwa waone fahari sana leo hii nchi kuwakilishwa kama na Dickson Job, nchi kuwakilishwa kama na Ibrahim Bacca.
Uwanja wa KMC.
Ni mabeki bora sana. Na mimi niwaambie watani zangu waendelee kuombea Mungu wa mabeki. Kesho na kesho kutwa tuna mashindano makubwa ngazi ya kitaifa. Kama tukiendelea kuwakosa mabeki kama taifa tutaingia kwenye hasara kubwa. Kwa hiyo wasitubeze. Tupo kwenye kipindi kigumu na inshallah tutavuka kwenye kipindi, tutarudi kwenye hali yetu ya kawaida.
Mmehamia rasmi uwanja wa KMC Complex. Kuna ambao wanasema mmekimbia mlioyakimbia kule Azam Complex sababu matokeo yalikuwa mabovu, na wanasimba wamesema mmekuja geto, kwa mujibu wa kauli ya meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali. Unaamini mtakuwa mmesolve kile ambacho mmekikimbia Azam Complex kuja KMC Complex?
Ni ngumu sana kuelezea ingo hiyo, kwa sababu hata kitengo cha habari cha klabu yetu ya Yanga haikutoa sababu za msingi sisi kutoka Chamazi kwenda KMC. Kwa hiyo mimi nikiongeza nitakuwa nimekwenda kinyume na nini? Na matakwa ya klabu yangu. Lakini ndio kusema hakuna kiwanja bora sisi kilichotupa mafanikio makubwa kama Azam Complex. Kama palikuwa na sababu za kutofautiana, ni kawaida kwa binadamu, tungekaa chini tukamalizana nao. Mimi naamini uwanja KMC ni uwanja bora na ni uwanja ambao unamilikiwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na ni uwanja ambao umekwenda kuiongezea halmashauri ya Kinondoni mapato. Siwezi kuubeza uwanja ule, lakini mimi nasema sisi kwenda KMC sio njia sahihi. Sisi tumekwenda kwenye uwanja ambaye adui wetu namba 1 yupo.
Simba
Tutamwepuka vipi huyu? Waswahili wanasema fikiri kabla, tulihitajika kufikiri zaidi kabla ya kwenda KMC.
ya kutenda. Tunataka kusema kwamba kwa Dossa, wewe kwa upande wako haukubaliani kwa Yanga Kutoka Chamazi katika uwanja wa Chamazi kuhamia katika uwanja wa KMC?
Mimi nimefurahi kutokana na uwanja wa Chamazi na familia yangu ni mbali.
Lakini hukufurahi kwa
Sikufurahi sisi kwenda kutumia uwanja wa KMC kama uwanja wetu wa nyumbani. Na sikufurahia kwa sababu asimu wetu, adui yetu mkubwa ambaye ni Simba Sport Club yuko pale. Wewe unadhani Simba ameweka mizizi gani pale? Wewe unadhani Simba baada ya kusikia figisu za sisi kwenda pale amefanya mambo gani? Bato na Ayoma na wengineo, msikatae kwamba uchawi hakuna, uchawi upo. Miongoni mwa timu inaongoza kwa ushirikina na uchawi ni Simba. Nani anakataa hii? Nyinyi watu wa Ayoma mnakataa? Hawa watu wa Ayoma walitusaidia kutuletea habari kutoka South Africa za Simba kushikwa na imani za shirikina kutuletea hapa Tanzania. Kweli sio kweli? Hawa watu wa nini? Wa Ayoma wametuletea habari za imani za kishirikina kutoka South Africa ambazo zimetengenezwa au zimefanywa na Simba. Wakatuambia jamani wa Tanzania, shuhudieni tukio la ajabu ambalo linafanywa na Simba. Kwa hiyo mimi naamini Simba baada ya kusikia sisi tunakwenda uwanja wa KMC, Simba wameendeleza tabia zao za kiuchawi. Kuna hali ya hatari itatupata zaidi kwenye ule uwanja.
mnasema mwezi kukaa mbali na mai wenu, mmeona mumfuate, mko mnateseka kuwa mbali na mai wenu.
Bado usinichokonoe. Bado usitake kunichokonoa. Kuna mambo tupaswe kuyazungumza. Na mimi niseme na nitoe rai. Watu wote wanaopata vitonga vya kuzungumza wazungumze mambo yenye tija. Taifa linatutegemea. Vilabu vinatutegemea. Kuna mashabiki wako nchi za mbali wanategemea leo nani kasema nini, leo Dossa amesema nini. Tusiwe na kauli za ajabu ajabu. Lazima tumheshimu mpinzani. Kumuita mpinzani wako ni mai ni kumkosea. Kwa hiyo huyo alosema mimi namwombea radhi, hii kauli sio nzuri.
Mara nyingi tumekuwa tukizungumza, nadhani kabla michezo mitatu tu ya ligi ilivyoanza, ligi ya NBC, ulikuwa unazungumza kwa kile ambacho ulikuwa unakiona kwa kiungo Stephane Aziz Ki, na ulikuwa unasema kwamba Stephane Aziz Ki kiwango chake kama kimeporomoka hivyo, ulikuwa unaona hivyo wewe mwenyewe. Vipi mpaka sasa hivi ukiangalia kiwango cha Stephane Aziz Ki? Maana mengi yanazungumzwa baada ya mchezo wa juzi dhidi ya Tabora kukosa penati, mengi yanazidi kuzungumzwa Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki amekuwa mzururaji uwanjani. Sasa Aziz Ki amekuwa nani? Mzururaji. Sisi au mimi nilimpamba sana Stephane Aziz Ki. Na mimi Aziz Ki sikumpamba kwa bahati mbaya, nilimpamba by statistic yake ya msimu uliopita. Mimi nilikwenda mbali, hakuna kiungo yote kwenye bara la Afrika msimu 23-24 wa kumlinganisha na Stephane Aziz Ki. Ukitaka kumzungumzia Stephane Aziz Ki 23-24, nenda kamchukue Luka Modric, nenda kamchukue Kevin De Bruyne, nenda kamchukue Bruno Fernandes, ndio ulinganishe. Lakini sio hawa waliokuwa kina Saido, waliokuwa kina Clatous Chota Chama na wengineo. Aziz Ki msimu uliopita amefanya makubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya msimu huu Aziz Ki amefanyaje? Na lazima tukubali kwamba Aziz Ki msimu huu ameporomoka. Na wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga watakiwa wakubali na waelewe mchezaji kuporomoka kiwango ni jambo la kawaida. Tusiwe kama wapiga kelele wa upande wa pili, wao kila kitu kusifia. Taswira inamuonyesha Aziz Ki amechoka. Akili inamlazimisha kupambana, lakini mwili ufanyaje? Hautaki tena. Leo hii swali ni dogo tu. Tafuta mwana Yanga yoyote, tafuta mtu wa mpira yoyote, tafuta mwana Simba yoyote, mwambie kati ya Stephane Aziz Ki na Charles Ahoua nani ni mchezaji bora msimu huu? Nani ni mchezaji mwenye takwimu nzuri msimu huu? Jibu ni rahisi. Jibu ni nani? Charles Ahoua. Mimi binafsi nasema Aziz Ki msimu huu amefanyaje? Ameporomoka. Mmoja ameporomoka kiwanjani, lakini pia ameporomoka kinidhamu. Leo hii kuna kamera zinamulika Aziz Ki akiwa kitambaa cheupe anavuta shisha. Mwambie Stephane Aziz Ki, sisi kama mashabiki wake, sisi kama wanachama wake tunaumia sana na haya mambo.
Stefan ameanza kuwashisha.
Sisi kama mashabiki wake Mashabiki wa timu yake tunaumia na hizi tabia zake. Aache mara moja. Aache mara moja. Tutakuja kuruka naye.
Bana, wanakuambia kwamba wapo wanakuambia kwamba Hamisa Mobetto sijui hivi hivi, inawezekana kweli Hamisa Mobetto akamvuruga? Maana juzi pia umeongea sana. Sijui Hamisa Mobetto amwache ndugu yetu, amwache mchezaji wetu, kusema ama sasa haya mambo ya Mobeto yanaingiaje hapa? Dossa
Mimi sikuwahi kuamini kwamba Hamisa Mobetto anamharibu Stephane Aziz. Mimi juzi nilisema ni aibu na ni kuitukana klabu na kuitukanisha klabu. Afisa habari wa timu anasimama wakati Hamisa Mobetto amekaa kwenye siti. Kitifaki kiuongozi lijama liruhusiwi. Ali Shabani Kamwe amsemei Dossa tu, anamsemea mpaka mzee Mkuchika. Ali Shabani Kamwe amsemei Dossa tu, anamsemea mpaka waziri wa madini mheshimiwa nani? Antonio Mavunde. Lakini kama itoshi, Ali Shabani Kamwe anamsemea mpaka makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanachama wa klabu mheshimiwa nani huyo?
wa Yanga.
Haiwezekani. Hamisa Mobetto anakaa kwenye siti, Ali Shabani Kamwe anasimama. Haiwezekani. Yule ni kiongozi. Kwa hiyo lazima klabu itambue ubora, itambue protocol za uongozi wao. Ni kitendo cha aibu na ni kitendo cha ajabu sana Hamisa Mobetto kukaa kwenye siti, msemaji wa klabu, tena klabu kubwa, tena klabu bingwa, alafu kusimama na miwani yake kwa ishara ya baridi. Na mimi naamini Ali Shabani Kamwe lile jambo alikompendezesha. Naamini Ali Kamwe amesikia, naamini uongozi umesikia, na naamini Mobeto mwenyewe amefanyaje, alitojirudia tena ile jambo.
Kocha Gamondi baada ya kufungwa na Tabora, taarifa zikaja nyingi sana, ukipita kwenye mitandao wanakuambia kwamba kuna kikao kizito kimewekwa kati ya kocha Gamondi na uongozi wa Young Africans. Wewe ni mwanachama lakini pia shabiki mkubwa wa Young Africans, labda pengine kuna kitu atakuwa umekisikia kutoka kwa wanayanga wenzako, wanachama wenzako kuhusiana na kocha Gamondi na Young Africans. Mengine yanazungumzwa, kuna mchambuzi unaweza kuona akaposti kwamba Gamondi kapewa mechi moja tu, wengine wanakuambia kwamba tayari wameshamalizana, Gamondi anaondoka. Bwana, unaona nini? Na kama Yanga ikimuondoa kocha Gamondi, unaona madhara gani kutokea ndani ya Yanga, au unaona kuna faida gani itakuja baada ya mwalimu huyo kuondoka
Mimi niseme Mwalimu Gamondi ni mwajiriwa wa klabu ya Yanga. Mimi sina nafasi ya kumsemea Mwalimu Gamondi. Uongozi umekaa na naamini uongozi wetu makini utakuja na taarifa nzuri. Na moja jambo la kuwapongeza sana viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga ni tofauti na viongozi wa timu zote hapa nchini Tanzania. Kikao cha Gamondi na viongozi kimefanyika juzi, lakini hakuna hata chawa mmoja anajua hizi taarifa. Hakuna hata mwanahabari mmoja anatambua kwamba nini kinaendelea kwenye ule mkutano. Niwapongeze sana viongozi kwenye jambo hili. Lakini nataka niseme kama viongozi wameamua kuachana na mwalimu, tujiulize wanaachana naye kwa ajili ya hii michezo miwili, au waliamua kutafuta kocha kabla hii michezo ambayo sisi tumepoteza? Kama wameamua kuachana na kocha kwa sababu ya hizi mechi mbili, kuna shida kubwa itakuwepo mbele ya safari.
ndani ya Yanga?
Kocha atakayekuja atakuja na misimamo yake. Na bahati mbaya makocha wengi wa Afrika wanapokuja kwenye vilabu ambao wanaajiriwa, kitu cha kwanza wanachosema nipeni muda. Tumefunga mechi mbili, lakini angalia watani wanavyotucheka. Angalia watani wanavyotutukana. Nyinyi wanahabari ni mashuhuda. Juzi watu wa Simba wameratibu kikao eneo la stesheni.
Hivi ulikuwepo?
Juzi afisa habari wa klabu wa Simba amekuja kututukana eneo la stesheni.
Nasikia ulikuwa unakimbia bwana.
Na nyinyi watu wa Simba mmekaa kimya. Afisa habari wa Simba anasema wao kama wanakimbia uwanja wa Chamazi, sisi tunawakaribisha geto Mwenge.
Geto lao, mmeenda kwenye geto lao.
Kwa hiyo wanataka kutuambia kwamba sisi tunaenda geto.
Kwa hukubaliani na hizo taarifa za kwamba Gamondi aondoke ndani ya Yanga?
Bado mapema sana kulizungumza hili.
Mara ya kwanza unasema kwamba Gamondi ndio ameharibu mchezo wa juzi, yani amekosea kupanga, ameharibu. Yani
Kocha yoyote kuharibu ni kawaida. Juzi tumemuona kocha mkubwa duniani Carlo Ancelotti anatupiwa lawama, ni jambo la kawaida. Juzi tumemuona kocha bora barani Ulaya Carlo Ancelotti anatupiwa lawama kwa timu yake kupoteza michezo mitatu mfululizo. Kwa hiyo nyinyi msikasirike kwamba kocha sisi tunamsema. Moja ya njia ya kumjenga mtu ni kumkumbusha alipokosea. Na ndio maana nikasema bahati mbaya sana wazungumzaji wa sasa wao wanaamini njia pekee ya kuipambania klabu ni kusifia.